Kisiasa, mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema atahakikisha miradi yote inayosuasua anayekamilisha atakapoingia Ikulu. Magufuli anayezunguka nchi nzima kutafuta kura kwa wananchi itakazowezesha chama hicho kuendelea kushika dola, anaiona miradi inayosuasua inatokana na baadhi ya watendaji waliopewa dhamana ya kusimamia miradi hiyo kutoitimiza wajibu wao. Taarifa kamili na mwandishi wetu Abdalla Tilata.
Akiwa anatoka mkoa wa Rukwa na kuingia mkoa mpya wa Songwe kunadi sera za Chama cha Mapinduzi, Magufuli anasema ni aibu mradi kuchukua muda mrefu ukiwa haujakamilika, huku viongozi waliopewa jukumu la kusimamia mradi husika wakiwa hawajachukuliwa hatua zozote za kinidhamu. Mgombea huyu wa nafasi ya urais ambaye ametumia fursa hiyo kuwanadi wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani katika majimbo mbalimbali mkoa mpya wa Songwe, anasema hawezi kukubaliana na visingizio vyovyote vya viongozi wazembe.
Kuna mradi wa maji umeanza, lakini unaenda polepole. Nataka niwabane hawa, yaani nitawabana ndugu zangu hawa, kwa sababu haiwezekani fedha zitolewe na serikali, bajeti ipitishwe, halafu mradi uende polepole, wakati kuna usiku, kuna mchana, watu wasishinde kwenye site kwenda kufanya. Mbona barabara limemalizika kwa lami? Leo kamradi tu kamaji kanachukua miaka. Mnipe hiyo kazi mimi nianze nao na hawa. Nataka kero za Watanzania zimalizwe haraka.
Magufuli amewaambia wananchi kuwa atahakikisha anasimamia ujenzi wa barabara yenye kiwango cha lami itakayokwenda hadi nchi ya Uganda. Lengo ni kupanua ajira na biashara katika mikoa ya nyanda za juu kusini.
Tanzania nzima tumetengeneza barabara kilomita 17,762. Na ndiyo maana lengo tunataka hii barabara ikatokezee mpaka Uganda kwa kupitia Mpanda, Uvinza, Biharamulo, Mtukura. Kule kuna makandarasi wanaendelea kufanya na huku nako wanaenda, ili kusudi wananchi wafanye biashara. Kitu kikubwa ambacho kinawakwamisha Watanzania ni kutokuwa na ajira, na kutokuwa na ajira kumeleteleza Watanzania wengi asilimia 28.2 wawe maskini.
Wagombea wa nafasi ya udiwani wakapewa neno watakapokuwa wakinadi sera katika kata zao.
Kama unakwenda kuahidi maji kwenye kata yako, kaahidi. Kama unakwenda kuahidi barabara, mwaka huu fedha za mfuko wa barabara tuna bilioni 866.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati kuu ya CCM William Lukuvi anasema nafasi ya urais anayowania John Pombe Magufuli ama hakika upele umempata mwenye kucha.
Kazi hizi za serikali anaweza kupewa kila mtu, lakini wanaoziweza kuzifanya kwa uaminifu ni wachache. Sawa sawa. Kazi za serikali kila mtu anaweza kupata. Hata nyinyi hapa ningeweza nikawapa waziri wa ujenzi, lakini pengine hata mimi ningepewa leo hapa ingekuwa bado vumbi. Lakini tingatinga kwa ubunifu wake, barabara zote za Tanzania zina lami. CCM oye!
Magufuli na ujumbe wake wamemaliza ziara ya kuomba kura katika mkoa mpya wa Songwe na sasa mashambulizi yanahamia katika mkoa wa Mbeya, huku katika ziara hii ya kampeni akiwa amepata bahati ya kuombewa na viongozi wa dini na wale wa asili aweze kuingia Ikulu bila mushkeli wowote. Abdallah Tilata, Star TV, Songwe, Mbeya.